Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, hakuna matatizo makubwa kabisa kushinda matatizo ya mizimu na jadi na asili ya watu. Yaani bora mtu ukarogwa au ukatupiwa jini, lakini usiwe unasumbuliwa na masala ya mizimu, kwa sababu haya huwa hayana dawa, hayana kinga na hayakwepeki. Hasa nitawaorodhesha dalili ambazo ukiona uko nazo, basi moja kwa moja tambua fika kwamba wewe unasumbuliwa na mizimu, wewe unasumbuliwa na mambo ya jadi. Kwa hiyo nitazitaja, nitaziorodhesha kutokana na muda inshallah. Nitakazofanikiwa mkutaja kama ni 30, kama ni 20, kama ni 10, ni hizo hizo inshallah. Jambo la mwanzo kabisa sema, ukiona wewe katika maisha yako mara nyingi wewe ukitumia dawa hauponi. Yaani unapokuwa unaumwa maradhi yako mengi, yaani hata mtu wewe anamsifia daktari mzuri kiasi gani, lakini wewe ukitumia dawa wewe huponi, na wakati wenzako wanapona hiyo sehemu, basi tambua wewe inawezekana umefungwa na vifungo vya asili, mizimu, vifungo vya kijati. Lakini pia dalili nyingine ambayo ipo, kuota wazee wa zamani, watu wa zamani, wazee wa kijijini kwenu, ukiwa unaota na unawakumbuka hata ukikaa, hata kama si ndugu zako, ni wazee wa pale kijijini au wa pale mkoani, basi wewe jua kabisa una mambo ya jadi. Lakini pia kukosa ndoa, yaani nakuta kukosa ndoa katika ukoo, mna mikosi mikosi, hamuolewi, hamuoleki, mnakaa mnazeekea tu hapo nyumbani. Hii ni dalili kwamba yawezekana ikawa nyinyi mnasumbuliwa na jadi, nyinyi na mambo ya jadi, mambo ya mila zimewafunga, na hata mtakapooleka hamkai kwenye ndoa, hamkai kwenye ndoa, mnaishia kuzalishwa au yani lazima litakushinda, la kukushinda umerudi nyumbani umeachika. Lakini pia hata mwanaume unakuta ukai na wanawake, ukai na wanawake, ukimwoa mwanamke siku mbili siku tatu kakuepa, kakuondoka. Lakini pia jichunguze kwa hiyo kwamba inawezekana ikawa una vifungo vya jadi. Lakini pia mimba kutoka kila wakati, mimba zikiwa zinatoka toka, mimba ikiingia leo mmejitahidi imeingia, inatoka, imetoka. Hii dalili mbaya kwamba pana vifungo vya jadi umefungwa. Lakini pia dalili nyingine pia, watu wa ukoo, watu wa familia mnakuwa hampendani. Yaani hampendani nyinyi, hampendani mpaka watoto wenu wamezaliwa pia hawapendani vile vile. Watu wa ukoo, watu wa familia hampendani, yaani mmekaa kinafiki nafiki. Kila mtu yuko tension na mwenzie. Kila mtu ana wasiwasi na mwenzie. Na mpaka watoto wenu mmezaa pia na hawapendani. Ama yani hivyo watoto wenu hawapendani, wajukuu hawapendani, yani nyinyi mpo mpo. Hii dalili kwamba nyinyi mmesukwa na jadi. Lakini pia kuwa na dalili ya kuzaa watoto vilema. Mwingine akizaa watoto wa kiume wanakuwa machizi, au akizaa watoto wanakuwa na ulemavu fulani, kuzaa watoto wapungufu wapungufu, majongo jongo. Hii pia ni dalili kwamba ni kusumbuliwa na jadi na mambo ya kimila. Lakini pia dalili nyingine pia ambayo ipo, mara nyingi nasema utakapokuwa pia una maradhi ambayo hayaeleweki, una maradhi ambayo hayaeleweki, yani maradhi ambayo saizi unaumwa hujatumia dawa umepona. Kesho unaumwa uko tight, unachukuliwa upelekwe hospitalini, ushangaa umepona, au unakunywa panada au maji tu umepona. Yaani kuwa na vimbwanga kama hivyo ni dalili kwamba wewe uko unasumbuliwa na jadi. Lakini pia kuwa mambo yako yanaharibika haribika, hata kama uko na biashara leo mara limeharibika friji, kesho geti limeharibika, kesho pikipiki imeharibika, kesho gari. Yaani wewe upumzishwi, mikosi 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 mikosi. Tambua kwamba wewe inawezekana ukawa unasumbuliwa na jadi. Lakini pia kuwa hata na tabia ya kuchelewa kujifungua. Mwanamke ukiwa una mimba ile miezi 9 inapitiliza ama inapungua ile miezi 9, basi tambua kwamba wewe unasumbuliwa na jadi na lazima utafutie suluhu, uone kwamba suluhu iko wapi. Lakini pia hata kutokwa na hizo mimba mara kwa mara pia nishazungumza.
Lakini pia kuwa na mikosi hasa mkizaa watoto kwenye ukoo mnapata watoto wenye tabia za ovyo, kama watoto wa kike mkizaa vibinti vinakuwa vimalaya malaya, mtihani mtupu, vinawapaka matope humu mtaani, vinawadhalilisha. Yaani unakuta we hivyo mdogo wako ndo hivyo hivyo, kaka yako ndo hivyo hivyo, mnazaa watoto ambao yani ni janga, hawafanani na tabia za kwenu. Lakini pia kama mtoto wa kiume mnazaa mvuta bangi, mnazaa shoga, yaani watoto wenu wengi wavuta bangi, waizi, vibaka, wote kaka yako akizaa wako hivyo, mdogo wako akizaa wako hivyo hivyo, au mnazaa watoto matomboi, yaani watoto ambao vizazi vya ovyo ovyo vile. Tambueni, inawezekana mkawa mkisumbuliwa na jati. Lakini pia hii hata kuumwa chini ya kitovu, lakini upoa bila kutumia dawa, pia wewe wasumbuliwa na jadi. Lakini pia mambo ya ganzi, kupatwa ganzi kwenye miguu ama kwenye mapaja, basi tambua kabisa wewe kwamba ukisumbuliwa na jadi sana. Naona napata taarifa kwamba wallahi niishie hapa inshallah. Innal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin.